TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu subhanahu wa ta'ala bashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Fabalagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummata wa tarakaha ala mahajjati al-bayda'a laylaha kanahariha as-sawa'a la yazighu anha illa halik. Amma ba'd, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalal wa kulla dalalatin fi an-nar. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqu Allaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Rahma na amani zimuendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wake na ali zake na wafasi wake na Waislamu wote watakayeshikamana na mwenendo wa Mtume Muhammad na suna za masahaba na waliowafuata masahaba na wanazuoni wa umma hadi siku ya Kiyama. Usi nafsi wa iyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. Naisihi nafsi yangu almuqassir almudhnib kumtii na kumwokopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na nikiwasihi na nyinyi bila kuwalazimisha, kila umoja hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yawm alqiyama wazinu anfusakum qabla an tuzana yawm alqiyama. Kila umoja apime nafsi yake kwenye mzani wa halali na haramu. Kila umoja wenu achukue matendo yake yatie kwenye upande fulani wa mzani, upande wa kulia, kisha aweke madhambi yake upande wa kusoto. Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Kila binadamu anaijua nafsi yake. Maudhu al-khutba huwa ahmiyatul ilm. Khutba yetu ya leo nimetaka utangulizi kuisihi na kuiamsha nafsi yangu na kuamsheni nafsi zenu pia, ikiwa mada yangu pia itarudi huku huku tulikoanzia. Ahmiyatul ilm. Kila siku huwa natoa hizi mada na huenda watu wakashangaa, hii mada ambayo ilitolewa juzi leo haitolewi kuzungumza ahmiyatul ilm, fadlul ilm bisifa, kwa sifa ambazo mmezizoea kwamba tazungumzia umuhimu wa elimu sana, nitaingia kwenye vipengele vya elimu sana, lakini kuna mada ya kielimu kwa kuwa masomo yameanza sasa. Nataka tuamshe nafsi zetu, nataka tujungue nafsi zetu kuhusu hali iliyotokea katika wiki hii ya watoto wetu kuanza shule. Ndiyo, shule imeanza, elimu zimeenda kutafutwa, lakini je, tuna plani ya hizi elimu tunazotafutia watoto wetu? Hizi elimu zitatushindikiza duniani na akhera? Hizi elimu zitafaa aliyoisoma na wazazi wake na ndugu zake na majirani zake na nchi yake pia? Hii elimu ina manufaa ya kumuweza kupambana na changamoto za ulimwengu wa leo. Allah subhanahu wa ta'ala Ametujuza ya kwamba yarfa'u Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Hii inajulikana kwa kila mtu, sintofasiri sana, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humuinua wale wacha Mungu katika sisi na huwainua wale waliopewa ilmu. Bal akauliza mustafhaman, istifhamu liinkar, akiuliza ulizo la kukataa, akasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Mungu pia aliuliza ndani ya Qur'an, ulizo katika lugha ya Kiarabu inakuwa ni ulizo la kukataa kabla hujajibu au hujajibiwa, maana yake umekataa. Hal yastawi alladhina, je, wanaweza kuwa kwenye kipimo sawa cha mzani? Alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, wale wanaijua na wale wasojua. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika watu wenye kumbukumbu nzuri ni wale waliopewa elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kwenye hadithi, akasema kwamba ma yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Mungu akikutakia kheri hapa duniani na kesho akhera, Allah subhanahu wa ta'ala hukupa ilmu ndani ya dini yake. Lakini hii ilmu sio ya kuhifadhi vitabu na kuwa na ufasaha wa lugha ya Kiarabu na kuhifadhi Qur'ani na kumaliza mushaf na kusalisha tarawehi tangu siku ya kwanza mpaka ya pili hujakosolewa. Hafidhul mutqin bi kitabillah wala yutabiqu ayatan fi kitabillah fi hayatihi al-yawmiyya. Huyu hafidhi ambaye anaisoma Qur'ani ndani ya tarawih, lakini akitoka nje hutomuona amehakikisha aya moja tu katika maisha yake ya kila siku. Huyu sio hafidh. Hafidh huwa man hafidha kitab Allah adaban, khuluqan, ilman, sulukan, tarbiyatan, hayatan, fi jami' shu'uni. Mtu aliyehifadhi Qur'ani ya ukweli ni yule aliyehifadhi Qur'ani kiadabu, kitabia, kielimu, kimazingira, kimaisha, kitabia zake na wengine. Huyo ndio hafidhul Qur'an alladhi qasada Allah subhanahu wa ta'ala fi al-Qur'an walladhi qasada bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadithi zake na ndani ya mafundisho yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba hii elimu ambayo tulipewa ni elimu ambayo itatushindikiza katika maisha yetu ya kila siku. Anasema Rasulu sallallahu alayhi wasallam, idha mata bin adam inqata anhu amaluhu ila min thalath. Binadamu akikata tamaa, wakimulipua katika maisha ya leo, wakiandika RIP, rest in peace, unajuaje kama anaenda kwenye peace? Ili jina ni la kikafiri pia nitalizungusia. Ni haramu kwa Muislamu kutia alama ya RIP au kutia rest in peace. Wengine mnatiaga RIP hamjue maana yake. Yaani aende kupumzika salama. Unajuaje wakati ametoka hapa na zina, na riba, na wizi, na chuki, tariku swala, na uchawi, na uzinzi, na kila uchafu? Rest in peace how? Vipi unamhukumu kwamba anaenda kupumzika salama? Hiyo salama ni ya kwako wewe. Allahu lahu daru salam. Daru salam ni ya Allah na anaimpa yule aliyetumikia. Kwa hivyo idha mata bin adam, mkisha mulipua, mkisha muandikia rest in peace, kalmatun mubtadi'an kufuriyan, ni neno la bid'a la kikufuru la ukafiri ambalo linamuita kila yoyote anayekufa kwamba anaenda kupumzika salamu. Linafanya umma usijirejee, linafanya watu wasitumike na kufanya mema, linafanya watu waishi fi ghaflatin wa hum sahun, waishi katika ghafla na huku wamejisahau. Sisi ni watu wa rest in peace, ni watu tukifa tunaenda kupumzika. Utapumzika kule, kuna magongo, kuna nyundo kule, utapumzika. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha ila allati kana qabla almauti yabniha faman banaha bikhairin taba maskanuha waman banaha bisharrin khaba baniha. Hakuna makazi ya binadamu akifa isipokuwa yale aliyoyatayarisha na kuyajenga kabla ya umauti wake. Kama ulitayarisha makazi yako ya baada ya kufa vizuri, taba maskanuk, utakuwa na maskani mazuri, utakuwa rest in peace. Lakini pia hiyo kesi hatuwezi kuijua kwa sababu hatujui siri zako baina kwa baina Allah, na hatujui makadara ya Allah juu yako. Waman banaha bisharrin khaba baniha, na yule aliyejenga vibaya kwa wizi, kwa ujanja, kwa chuki, kwa husda, tariku sala, somo za ujanja, hija hakuna, Basi ujue kwamba wewe umepata hasara, hakuna ulichokijenga. Idha mata bin adam inqata min amal ila min thalath, anhu amaluhu ila min thalath, sadaqatun jariya, kile ulichokitoa kwa ajili ya Allah, kikubwa au kidogo. Wama ya'mal mithqala dharratin khairan yara wama ya'mal mithqala dharratin sharran yara satujazu alayhi inqata anhu amalu. Yani ukisikia inna lillahi, hapo haujatolewa kwenye kitanda chako cha fahari na kuweka kwenye mbao na chuma ambacho hakikupakwa rangi, kimepekwa tu, kimepitishwa tu labda verni kidogo na kidogo tu, kwa sababu wewe huna thamani tena, huna mali tena, wewe ni maskini tena. Chumba kizuri hakikufai, shuka nzuri sio ya kwako, kitanda kizuri sio cha kwako, mke wako haingie chumbani mpaka utolewe wewe. Umekuwa mzoga, juthatun hamida, umekuwa maiti yenye harufu mbaya, yenye haina thamani. Bursie hakuna, udiaspora hamna, haji fulani hakuna, mufti fulani hakuna, waziri fulani hakuna. Wewe ni juthatun hamida. Yakrauka aqrabu nnasi ilaik wa yakhafu minka aqrabu nnasi ilaik ya wartajifu fika minka aqrabu nnasi ilaik. Yule aliyokupenda zaidi mke wako duniani anakuokopa kwa sasa. Mtoto wako ambaye alikuthamini sana na kuona kwamba wewe ni shujaa, ukimpiga kofi na kwambia nitamwambia baba, kumbe baba mwenyewe hamshinde nguvu yule aliyomweka kofi, lakini ana imani kwamba baba anaweza. Hivi sasa na yeye anakuokopa, hakusogelee pia. Baba amekufa, juthatun hamida. Na kila aliyekupenda hapa duniani hakuthamini. Hapo sasa inqata anka amaluk, majengo yako, gari zako, ndege zako, thamani yako, pesa zako, akaunti zako, hahitaji mtu yoyote kuziblock. Tayari wewe ulishasika saini kwamba sio za kwangu, umetoa proclamation kwamba haumiliki kitu chochote duniani zaidi ya bati na mbao ambazo hazikupigwa msasa, hazikunyooshwa vizuri juu ya jeneza, unasubiri kukoshwa tu, hauna thamani. Maamali zako zote zinaondoka, ila sadaqatin jaria, yule maskini uliyomsaidia, yule yatima uliyomsaidia, yule jirani uliyomsaidia, yule mgonjwa ununua dawa, bila kusubiri na kushukurani kutoka kwake, bila kutegemea kwamba utasifiwa kwamba wewe haji fulani ni mfadhili na ni mkarimu. Huenda shukurani ya punda ni mateke, lakini kubali, kwa sababu katika falsafa watu ambao wanamchukia mtu sana katika maisha, naomba waliosinzia wainuke jameni. Hii mada inanihusu mimi na nyinyi. Kawaida katika desturi ya binadamu, abghadhu nnasi ilaik au lak, watu wenye kuchukia, man ahsanta ilaik, ni wale uliowafanyia wema, kwa sababu yule ambaye hujamfanyia wema huwa anajifanya mwema mwema kwako kwa kutegemea one day, siku moja ataangukana na yeye na riziki, atapata riziki kwako. Lakini yule uliompa jana alafu leo umekosa cha kumpa, ndo atakuchamba zaidi kabisa. Au yule uliompa leo lakini haukumpa sawa na matarajio yake kwako, amekuja anahitaji milioni 1, umempa 500,000. Basi hawa ndio watu wabaya. Kwa hivyo toa sadaqatun jaria, usitegemee malipo kutoka kwa mtu yoyote. Au ilmun yuntafa bih, au elimu, mauidha, darsa, mashekhe, vijana uliowafundisha. Sasa leo elimu yako inasambaa, iko msikitini, msikiti ulioujenga, elimu ulioifanya. Na sio lazima wewe ufundishe, ulimfundisha kijana, ulimsaidia kusoma ilmu sharia, mwisho akaendelea na kawa mwanazoni mzuri ambayo ilmu yake watu yuntafa bihi, au waladun salihun yad'u lak, au mtoto bora ambaye atakuombea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, elimu, japo nimezungumzia hivi vipengele, sio makusudio yangu mimi kwenye elimu ya leo. Mas'alatul ilm, ma huwa thamanu lilmu fi hayatina alyawmiyya, ilmu shari', ilmu din. Mada yangu leo, mimi na wewe tukitoka hapa tuchukue nafsi zetu, mawazo yetu, falsafa zetu, matarajio yetu kwetu sisi na kwa watoto wetu na kizazi chetu. Hii elimu ya dini ya Qur'ani na Sunna, wafahamu salaful umma, hii elimu ya kuifahamu kitabu cha Allah na kufahamu hadithi za Mtume Muhammad na kufahamu mwenendo wa wanazuoni masalafi saleh waliotutangulia. Tunaposema salafi tunamwanzia nani? Tunamwanzia sahaba wa kwanza Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Bilal bin Rabah, Abu Huraira, Muadh bin Jabal, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, masahaba Sa'id bin Musayyib, Abdullah bin Muhammad, Muhammad bin Shihab az-Zuhri, Qutaybah bin Sa'id, Bukhari na Muslim na Tirmidhi. Tunazungumzia wanazuoni Imam Suyuti bin Hajar al-Asqalani, tunamzungumzia Ibn Baz na Albani, tunamzungumzia Sheikh Yusuf Mahmud wa man sala ala nahjihim, watu ambao waliishi kwa kufundisha suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sisi tunajiita masalafi kwa kujinasibisha kwa wanazuoni wa shekhe wema waliotutangulia. Leo Shekhe Yusuf ni salafi hakiki, ni salafi wa ukweli, kwa sababu kisha tangulia masalafi walioko katika watoto wake na mashekhe wenzake kwenye manhaji yake ni masalafi kwa kujinasibisha. Sasa hii ilmu ambayo ni urithi wa Allah, elimu ya Allah ambayo ni Qur'ani, na urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na urithi wa wanazuoni tuliowatanguliza wote, ni kusema wanazuoni tabaka ya masahaba, matabi'a tabi'in na tabi'in wa man jaa hawla ba'dahum, Ibn Kathir, Imam an-Nawawi, Imam Muslim, wale wanazuoni waliotuwekea misingi ya ilmu. Hii elimu ambayo waliichokea, hii elimu ambayo waliihudumia. Ibn Taymiyyah, Imam Malik kapigwa mpaka kavunjwa mikono, mzee wa watu amekufa, hawezi kusema Allahu Akbar, ila hawezi kufunga mikono kwa kutetea sunna. Ibn Taymiyyah amefia gerezani, Ibn Baz amekufa, Albani amekufa, ameishafukuzwa nchi zote za Warabuni, hana pa kwenda, hana pa kuelekea kwa ajili ya kuitetea sunna ya Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa daiman ukiona mwanazuoni wa sunna hana misukosuko, ujue kwamba na kasoro. Ya bunai Amr bin Ma'ruf, Luqman al-Hakim alimwambia mtoto wake ndani ya Qur'ani, amru bin ma'ruf wanhi 'anil munkar wasbiru 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al-umur. Alimwambia kijana wangu, kataza mabaya, amurisha mema, kuwa mvumilivu kwa yale atakayokusibu, inna dhalika min azmi al-umur. Anasema hilo litakuwa la muhala, lazima litakuwepo. Kwa hivyo wanazuoni wote wa sunna, akitukanwa, akichambwa, wewe angalia msimamo wake, angalia elimu yake, muachie Allah. Yeye ndio Allahu yahkum bainana fima kuna fihi nakhtalifu. Allah ndiye atatuhukumu siku ya Kiyama. Lengo la khutba ya leo, Sheikh, alimun, mwanazuoni katika jamii, imamu wa msikiti, hutoa mawaidha sawa na mazingira anayoyaishi. Fi hadathun gharibun, kuna tokeo limenitokea hizi siku tatu za nyuma kuhusu ilmu. Nilipoenda kufundisha kwenye mahadul ilmu shar'i, elimu kwenye mahadi ya kielimu ambayo inapatikana, nadhani nyote mnaijua, Kiange. Mahadul ilmu shar'i ni mahad ina kipengele kama vile markazi mnavyoijua, ina sehemu ya elimu ya kizungu na ina sehemu ya elimu ya dini. Istaghrabtu, samihuni asatidhati, samihuni talabati, naomba wanaimu wanihurumie wenzangu ambao wanafundisha pale, na naomba pia wanafunzi wanivumilie ambao wanasoma pale, ikiwa nitawagusa kwenye nafsi zao. Nimejitahidi kupitia mustawa al-a'la, mustawa cycle superieur ya kwanza na la pili na la tatu, yani 11, 12 na 13. Indi qaima, niko na listi ya wanafunzi. Kama mwalimu, kabla ya kufundisha lazima nifanye apel. Nikaongeza kitu kimoja, masmuk, unaitwa nani? Ananambia. Unazaliwa wapi? Ananambia. Na unaishi wapi? Ananambia. Ma li hadha alqaum la yafqahuna haditha, hii jamii yetu haielewi jamii. Masikitiko yangu na lengo langu, samahani, naomba radhi, hakuna mtoto wa tajiri klasi zote tatu, wote wako upande wa kizungu. Upande wa dini hakuna mtoto wa tajiri, hakuna mzaliwa wa Kiriri, hakuna mzaliwa wa Rohero, hakuna mzaliwa wa Kigobe, hakuna mzaliwa wa quartier VIP ambazo tunazijua. Sitaki kutaja majina, hadith wala haraj, taja usimalize. Je, katika hizi quartier hakuna mahaji? Hakuna Waislamu? Hawana watoto wenye kusoma dini? Hawana watoto wamefikia kiwango cha kuingia dini? Lakini unapokwenda kwenye upande wa kizungu, mimi mtoto wa haji fulani, mimi naenda Kibenga, mimi natoka Rohero, mimi naenda Kigobe, kwenye mahadi dini shar'i Hakuna hata yule anayeomba rifti ya kuelekea Kigobe, Rohero, Gatoke, Charama, Chawapi, wote ni Buterere, ni Mtakura, ni Bukirasazi, ni Kinama, ni Waislamu wanaishi katika hiyo mitaa Buyenzi tu na Kinama na Mtakura. Waislamu wa Kibenga watoto wenu hawezi kusoma dini. Waislamu wa Rohero watoto wenu hawasome dini. Waislamu wa Kiriri watoto wetu wakisoma dini ni haramu. Waislamu wa Charama mko wapi? Watoto wenu wajue dini, wajue Allah, wajue sunna za Mtume Muhammad. Kweli tunapenda dini Waislamu au tumekuja kufanya exercise hapa msikitini? Bali sisi mtoto yoyote wa akili haruhusiwe kwenda kusoma elimu ya dini hata humu ndani ya Buyenzi na hiyo Mtakura na Bukirasazi. Mtoto akiwa anatoka wa kwanza somo la kwanza mpaka la sita, inaonekana huyu atatokea engineer na mganga mzuri sana. Lazima baba tauza shamba, tauza kuku, tauza kitanda, ampeleke kwenye maisha. Chubahiro. Chubahiro na msalaba. Unaenda kujenga, ugiye kubaka icyubahiro cyawe we Muislamu kwa msalaba. King School wanapiga Bikira Maria toka asubuhi mpaka jioni, mbele ya kuingia shuleni na kutoka shuleni. Bali imefikia vijana Waislamu wamechukua watoto wao wanawakabidhi interna za wabikira, za wapasta, za wasenyeri, wanaimbishwa shapure asubuhi na jioni, Maria waramse, Maria raia mweranda, raia Maria, Maria wachu wapiki. Alafu haji sijida kubwa, hija kukosoa mashehe, mjinga mkubwa. Juzi nilizungumza neno akasema hili neno limewagusa watu. Muislamu yoyote ambaye anahisi kwamba ili mtoto wake aendelee vizuri, ili mtoto wake atokee filosofi, falsafi, tabibu, mganga, engineer, ili mtoto wake awe chubahiro, ni kumpeleka kwenye masomo ya msalaba, wewe ni mjinga. Penda usipendi, ridhia usiridhie, stahamili tu, ukweli unauma. Ikiwa ni mimi mjinga. Hatutokaa tunawachagulia maneno wakati nyinyi hamchagulie maneno Allah, hamchagulie maneno dini ya Allah, hamchagulie maneno elimu ya Allah na mashehe zenu. Watoto wenu mahaji wako wapi? Nani na haji? Nani tajiri wa Burundi ana mtoto amehifadhi Qur'ani? Nani tajiri wa Burundi ana mtoto ana sunna? Kuanzia vazi lake, sijasema vaa kanzu, basi hiyo jinsi hiyo imekatwa isipite jicho la mguu. Ana sunna ya ndevu kwenye mwili wake. Nani amejipanga kwamba angalau basi watoto sita apate umoja amehifadhi kitabu cha Allah, apate umoja ambaye atasimama hapa asikilize hutuba ya mtoto wake. Nyote mnataka waengineeri, Generali Salumu, waziri fulani. Yani tangu mupate waziri mkubwa wa chama, ministre, generale, hivi kila Mswahili yote anatamani mtoto wake atamrudilia kuwa generale, mkubwa wa chama, waziri, mbunge, kapitene na nini, ili kifika wakati wa komibua aseme kwamba nakataa shekhe fulani hafaye, anayefani fulani. Ujihisi kwamba ulizaa. Wale wote sayusaluna anhu yawm alqiyama. Ikiwa hatuna uwezo wa kuwajaji viongozi wetu, huwa wanachaguliwa na vijana hudathaul asnan, wanachaguliwa na watu ambao wamepewa vyeo duniani. Sasa mtu akiona kwamba huyu ana uwezo wa kumweka huyu na kumtoa huyu, anajihisi ni heshima. La, wanabilukum bishari wal khairi fitna wa ilaina turjaun. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani hapa katika khairi au katika shari, na mwisho marejeo yote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqul ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa tawwabur rahim.